Ni Millard Ayo on your radio, kama dawa kama sawa. Ongea na mimi vizuri, niko pembeni yake Frida Amani right now.
Talk to me nice.
Talk to me nice baby.
You better.
Eh bana, by the way, video inatoka lini? Ujue mashabiki wako sisi tunateseka.
Hello. Hivi karibuni.
Lini tutegemee?
Hivi karibuni next week I think.
So hakikisha pia umebonyeza subscribe kwenye YouTube channel ya Frida Amani. By the way, ana channel mpya ya YouTube, so inabidi ukae kama mtu. Kama ni damdamu wa Frida Amani inabidi usubscribe mapema.
Naam.
Inaitwa Frida Amani.
Yes, naitwa Frida Amani, iko hapo ni kwenye Instagram yangu, hata akiingia pale kwenye bio anakutana naye.
Yeah, okay. Sawa, hamna noma.
Tunaishi hapo. Shukrani.
Nakubali sana.
Barikiwe sana boss bana.
Mimi nakubali.
Hala.
Mimi shabiki yako bwana. We.
Yanga lialia uongo.
Aniambi mtu kitu mimi.
Wewe, talk to me nice.
Ila Talk to me nice yenyewe ilikuwa kwenye sherehe Jumamosi harusi pale tukaipiga pia.
Acha uongo bana.
Nakwambia.
Niache.
Sasa unabisha nini?
Sasa hapo mlikuwa mnapeleka message gani kwenye hiyo harusi?
Eh?
Mlikuwa mnapeleka message gani kwenye hiyo harusi?
Oh, no, mazungumzo yako na bwana harusi kabla hajaoa yanatakiwa kubadilika na bibi harusi.
Yaani?
Yaani mazungumzo yako na maharusi kabla hawajafunga ndoa yanatakiwa kubadilika, yawe mazuri after kufunga ndoa. Ameshakuwa watu wengine tayari, so you should talk to them nice, you know what I'm saying?
Inabidi uongee nao vizuri. Nice, nice.
Yeah, with a respect and you know what I'm saying? Yeah.
Yani sema ni kama angekuwa ameicheza bwana harusi,
Yeah.
mimi kama bibi harusi ningetafuta maex wote hapo, nani anaambia talk to me nice.
Oh yeah.
Yani kuna namna. Anyway, I get it, I get it, I get it.
All right. Sawa, countdown ya Amplify sasa hivi ni time ya page number 3 na tunaishi vizuri na Yahya Njenge.
Yes.
Yahya Njenge yuko hapa tayari kwa ajili ya page number 3. Yahya Njenge yuko hapa tayari kwa ajili ya page number 3 ambayo ni sports. Tunaishi na vitu vya sports. Mzee baba, karibu kwenye countdown.
Yes. Bwana, nashukuru na jambo kubwa kwa ambao wanafuatilia mechi ya Yanga Mbeya City dhidi ya Young Africans pale Sokoine Mbeya.
Yeah.
Kabla ya mchezo kuanza, achilia mbali haya ambayo Frida aliyasema hapa ya Yanga kuwa nyuma kwa magoli 2-0.
Yeah.
Lakini kabla wakati mchezo huu unakwenda kuanza, Mbeya City walitengeneza lile gwaride ambalo wanaita Guard of Honor, ile ya kukaa upande mmoja, kwa maana ya pale wakati timu zinatoka vyumbani. Mbeya City walitangulia kutoka, wakaweka mistari miwili kulia na kushoto. Young Africans wakawa wanapita katikati, wanapigiwa makofi yale ya kupongezwa, ku appreciate kwamba nyinyi ndio mabingwa.
Nice. That's very wow.
Mmetuwakilisha.
Yes, na ni utaratibu ambao katika ligi ya Tanzania bara umekuwa ni wa kawaida kwamba mara zote timu ambayo inakutana dhidi ya timu ambayo tayari imeshafanikiwa kutoa ubingwa wa ligi husika, mara zote ni lazima kutengeneza hiyo Guard of Honor kama sehemu ya kuappreciate ubora wa mpinzani wako na kile ambacho wamekifanya kwa msimu husika. Mbeya City amefanya hivyo. Sasa story ni kwamba kwa mara ya kwanza Guard of Honor katika football inafanywa ilikuwa ni mwaka 1955.
Du. Bana, dakika ya 53 Mbeya City wamepata goli la 3 dhidi ya Yanga.
Sawa. Nitakwambia kwa nini matokeo yanakuwa hivyo.
Ehe.
Lakini
Watawaua jamani.
mwaka 1955 katika ligi kuu ya England, wakati huo inaitwa First Division, Manchester United walikutana na klabu ya Chelsea katika wakati ambao Chelsea tayari alishatoa ubingwa, alishafanikiwa kuwa bingwa wa England. Kwa mara ya kwanza Man United, wakati huo ilikuwa haijawekwa rasmi kwenye sheria, lakini Man United katika tu kuappreciate kile ambacho Chelsea walikuwa wamekifanya, walichagua wakati mechi inataka kuanza tena, ilikuwa ni katika uwanja wa Old Trafford, walitengeneza ile mistari miwili na Chelsea wakawa wanapita katikati,
Yeah.
Ehe.
wakawa wanawapigia makofi. Kwa hiyo ndio kwa mara ya kwanza Guard of Honor ilifanyika katika mchezo wa football. Baada ya kufanyika hapo, ndipo ambapo viongozi wa FA waliiona na wakaipenda, wakaona ni vizuri utamaduni huu kuendelea nao kwa timu ambayo inatoa ubingwa kabla ya ligi kumalizika. Mechi zinazobakia, wapinzani ambao watakutana nao wakati ligi inakwenda kumalizika, basi ni vizuri kuitengeneza hii kama sehemu ya kuappreciate. Kwa hiyo England wanaitumia na hakuna timu ambayo imekuwa inaipinga hiyo, lakini Hispania kumekuwa kuna heka heka. Kuna nyakati kumekuwa kuna ile hali ya kukataana.
Ehe.
Atletico Madrid alishawahi kugoma.
Kufanya Guard of Honor mbele ya Real Madrid kwa sababu ya ushindani ambao wamekuwa nao. Alilazimika kukutana na Madrid ikiwa tayari ina kombe, wakatangaza sisi hatuwezi kufanya hivyo, na kweli wakagomea, maisha yakaendelea.
Mm.
Lakini hivyo hivyo pia washawahi kuigomea hiyo Real Madrid wenyewe waliwahi kukutana na Barcelona ikiwa tayari imekwisha toa ubingwa, na wao pia waligoma wakasema hatuwezi kutengeneza gwaride ku appreciate kile ambacho Barcelona wamekifanya. Hawa ni kwa sababu hawajaitengenezea sheria rasmi kwamba ni lazima kuifanya. Ni kama tu fair play kwenye football kwamba ni fair play hulazimishwi. Yani ni wewe na uungwana wako wa kimichezo ndicho ambacho kitakusukuma kutekeleza baadhi ya mambo. Kwa hiyo hizo ni nchi ambazo England wao walianzisha na wanaiendeleza. Hispania wanayo, lakini wamekuwa bado hawajaitengenezea ulazima kiasi kwamba baadhi ya timu zinagomea na maisha yanaendelea bila adhabu yoyote kutolewa.
Mm.
Tanzania tumeibeba vizuri na kiukweli sijawahi kusikia timu yoyote ikigoma kuifanya hii, hata Simba na Yanga sijawahi kusikia eti Simba amegoma kufanya Guard of Honor kwa Yanga au Yanga amegoma kuifanya hii kwa Simba.
Mm.
Imekuwa ni utamaduni ambao kwetu umeingia na umekubalika. Kwa hiyo hilo ni la Guard of Honor ambao Mbeya City tuliwaona wakifanya kwa Yanga wakati mchezo unataka kuanza, japokuwa kwa sasa Mbeya City anaonekana amemtengenezea mlima mrefu ya Yanga wa kuupanda kwenye kesi ya matokeo sasa uwanjani.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Sasa
Yaani kama Manchester City hivi. Hii Mbeya City.
kama ulikuwa unajiuliza Frida na Millard kwamba ni kwa nini Mbeya City anaonekana leo anamfanya Yanga vile anavyotaka. Ukitazama kwenye kikosi cha kwanza ambacho kimeanza kwenye klabu ya Young Africans, asilimia 95 ya wachezaji ambao wameanza ni wale ambao wamekuwa hawapati nafasi ya kucheza mara kwa mara katika kikosi.
Mm.
Kwa mfano, kuanzia kwenye nafasi ya goalkeeper yuko Eric Johora ambaye kama utapanga orodha ya magolikipa wa Yanga, Yanga ina magolikipa wanne. Eric Johora tunaweza kusema ndio golikipa namba 4 kwa sababu yuko Djigui Diarra akiwa kama kipa namba 1, yuko Metacha Mnata, yuko Abutwalib Mshery, alafu Eric Johora ndiye anakuwa ni wa mwisho kwenye hiyo orodha ya magolikipa wa klabu ya Yanga.
Mhm.
Kwa hiyo unapata picha kwamba kwa kiasi kikubwa kumekuwa kuna rotation kubwa ambayo Yanga wameifanya, ambayo kwa namna yoyote ilikuwa lazima iondoe ubora wa kile ambacho tumezoea kukiona kwa Yanga namna inavyokwenda msimu huu. Na unamuelewa kocha Nasreddine Nabi na benchi lake la ufundi ni kwa nini wamejaribu kurotate kikosi kwa namna hiyo, kwa sababu kwanza tayari kwenye ligi wameshamaliza kazi kwa maana ya ubingwa tayari wameutwaa.
Mm.
Mechi mbili zilizobakia ni kwa ajili ya kukamilisha tu ratiba.
Okay.
Lakini mbele yao kuna mchezo muhimu wa fainali ya Azam Sports Federation, wanatakiwa kwenda kucheza kule Tanga. Kwa hiyo kwa namna yoyote ni muhimu kuwalinda wachezaji wale ambao unawategemea wanaweza kukusaidia kwenye fainali katika hizi mechi mbili ambazo zinaweza zikatengeneza uchovu kwa wachezaji.
Mm.
Ukumbuke Yanga imesafiri kutoka Algeria, imetua Dar es Salaam, wachezaji hawakupata nafasi ya kupumzika. Jana wamekwenda Ikulu kwa ajili ya dina na Mheshimiwa Rais, wanatoka hapo wanasafiri wanakwenda Mbeya hii leo na wanafika bila kupumzika, mnakwenda uwanjani tena kucheza. Kwa
Mm.
Mm.
hiyo kuna namna ambavyo kuendelea kuwalazimisha wale wale wachezaji ambao uliwatumia kwenye fainali kule Algeria na leo tena uwashushe uwanjani, manake una riski kwenye kesi ya majeraha, lakini pia ni kuwaongezea uchovu ambao hauna ulazima kwa wakati huu.
Mm.
Kumbukumbu cha kukumbuka kingine muhimu, Yanga msimu huu kwa vilabu vya Tanzania ndio klabu iliyocheza michezo mingi zaidi kuliko timu yoyote.
Mm. Okay.
Mpaka sasa wameshacheza mechi 51 na bado wana michezo miwili ya kuhitimisha msimu, kwa maana ya mechi ya mwisho ya ligi na mechi ya fainali ya Azam Sports Federation.
We.
Manake watakuwa wanahitimisha msimu kwa kucheza mechi 53 za msimu. Hiyo ni Yanga. Hapo hao wachezaji wa Yanga walio wengi ni wachezaji wa timu zao za taifa.
Mm.
Sijahesabu michezo ambayo walihusika kwenye timu za taifa.
Mm.
Ukitazama mathalan, unakuta kuna wachezaji ambao wanacheza timu ya taifa ya Tanzania ndani ya Young Africans ambao sikuhesabu mechi za timu ya taifa ya Tanzania. Kuna wachezaji ambao wanacheza kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kongo ndani ya Yanga, sikuzihesabu hizo mechi za Kongo. Hizo ni za Yanga peke yake, mechi ambazo ni 51 ambazo zimechezwa. Na baadhi ya wachezaji muhimu unakuta wamecheza zaidi ya mechi ya 40 katika hizo mechi 51 ambazo tumezizungumza.
Mm.
Kwa hiyo unaona wamefanya kazi kubwa sana kiukweli, ambayo mwalimu kama mtu ambaye yuko nao kila siku kwenye viwanja vya mazoezi anaelewa ni kwa namna gani kuna umuhimu wa kuwapa nafasi ya kupumzika baadhi ya nyota ambao wanaonekana kutumika kwa kiasi kikubwa.
Lazima wachoke. Cause.
Kwa hiyo hili la leo mimi binafsi nililitarajia, wala sio jambo ambalo linashangaza kuona Yanga anashindwa kucheza katika ule ubora ambao wengi walitaraji labda pengine au wengi walitamani kuona tena ukiendelea katika hizi mechi za kuhitimisha ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo nadhani hakuna sababu ya kufurahi sana ama kununa sana kwa
Usitupangie bana. Haya kaka.
watu wa upande wa pili huna haja ya kufurahi.
Ya haya jamani.
Kwa watu wa Yanga huna haja ya kununa. Ni sehemu ya matokeo ya mchezo.
Ya haya kaka, tumekusikiliza vizuri. Yaani unajua hapa mwisho, that's why you're making things go wrong, my friend.
Lakini hapa mwisho ndo pana shida.
Tuache bana.
Asikupangie.
Asitupangie bana.
Wacha Yanga wa enjoy football.
No. No.
Naona Clement Mzize kapewa nafasi ya kuongoza idara ya ushambuliaji hapo.
Niona Morrison pia ameingiza. Yupo naye.
Ya, ameingia. Na sasa ukitazama hao wachezaji ambao wanaingia, yani asilimia kubwa unaona wanaopewa dakika ni wale ambao hawakucheza dakika nyingi, kwa wale wachezaji ambao wamekuwa wakicheza mara kwa mara. Kwa mfano, nimemuona Khalid Aucho kwenye kikosi ambacho kimeanza. Khalid Aucho mechi mbili za fainali dhidi ya USM Alger zote hakucheza kwa sababu alikuwa na adhabu ya kukosa zile mechi. Kwa hiyo maana yake alipata muda mzuri wa kupumzika. Imekuwa rahisi pia kufikiria mwalimu leo kumtumia Aucho. Bernard Morrison michezo mingi amekuwa akiingia akitokea benchi. Mara nyingi anaingia dakika aidha utakuta 20 za mwisho ama 15 ama dakika 10 za mwisho. Kwa hiyo kuna namna ambavyo na yeye fitness yake inaweza ikawa vizuri kwenye mechi ya aina hii kuliko wale wachezaji ambao wanaonekana kutwanga dakika nyingi. Sio rahisi kuiona sura ya mtu kama Bakari Mwamnyeto kwenye mechi ya namna hii, kwa namna ambavyo amecheza game nyingi na kwa dakika nyingi. Sio rahisi kuiona sura ya Mayele kwenye mechi ya namna hiyo. Sio rahisi kuiona sura ya Kennedy Musonda kwenye mechi ya namna hiyo. Sio rahisi kumuona Djigui Diarra kwenye mechi ya namna hiyo kwa sababu ya huo wingi wa dakika ambazo amecheza. Bernard Morrison acha acheza, ni kawaida. Unaona akina Crispin Ngushi ambao hawakucheza muda mrefu hatujawaona kwenye ligi, wamepewa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo nadhani Yanga wana enjoy tu maisha yao ya msimu bora kabisa kwa upande wao, msimu wa mafanikio katika michuano mbalimbali.
Kwa waliocheza mechi msimu huu unasema Yanga ndio wameongoza kwa kucheza mechi nyingi.
Yes,
Nani anafuatia?
kwa hesabu nafikiri Simba.
Okay.
Anaweza kumfikisha 45.
Yeah, Simba wanafuatia. Simba anaweza kufikisha kwa sababu aliishia robo finali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ukihesabu mechi zao utaona kuna mechi 6 za hatua ya makundi, kuna mechi 2 za robo finali, hizo zinakuwa mechi 8, jumlisha zile raundi 2 za kwanza unapata mechi kama 10 ambazo tayari wamecheza kwenye ligi ya mabingwa, jumlisha mechi 28 ambazo wameshacheza za ligi, maana yake inakuwa mechi kama 38. Azam Sports Federation ukijumlisha unapata mechi kama 3 hivi. Kwa hiyo kuna 40 plus mechi ambazo Simba wamezicheza hadi sasa. Kwa hiyo wao wanakuwa nafasi ya pili kutokana na hiyo idadi ya mechi ambazo wamecheza. Lakini Yanga mechi zao zimeongezeka kwa sababu ya hii safari yao ya shirikisho ambayo inaonekana imefika mpaka kwenye hatua ya fainali.
Okay.
Basi sawa.
Bana fresh.
Haya.